Mwanamitindo Hamissa Mobeto ni moja kati ya mastaa ambao wanakutana na changamoto za matusi kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram. Najua unafahamu kwamba Hamissa Mobeto ni mara nyingi amekuwa akishambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, na hii inatokana na nature tu ya binadamu kwamba huwezi ukapendwa na watu wote, na kuna mambo fulani ambayo Hamissa Mobeto huko nyuma yalitokea kama vile alivyozaa Diamond Platnumz, Team Zari wakamjia juu sana, kitu ambacho mpaka sasa hivi kimemjengea uadui na baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kitu kama hicho kimemfanya Hamissa Mobeto aweze kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. In case kama mtu haumfahamu, Hamisa ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika waraka mrefu kuonesha hisia zake na namna gani ambavyo anakwazwa na mitandao ya kijamii, na actually ameweza kuelezea tu maisha yake kwa ujumla. Hamissa Mobeto siku ya jana tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2018 ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe huu. Pengine hufahamu alipotoka Hamissa Mobeto, wacha nikufahamishe. Nilianza kutambulika rasmi kwenye tasnia ya urembo mwaka 2010 baada ya kuibuka mshindi wa Miss XXL After School Bash. Njia ya mafanikio ilifunguka hapo na hatimaye nilishiriki Miss Tanzania na also Miss New World Tanzania na kuwa first runner up 2012. Lakini pia nilifanikiwa kushiriki Miss Uni Africa na kuingia top 10. Safari ikaendelea, na kwa kuwa urembo ni kipande cha sanaa, niliingia pia kwenye Bongo Movie na kucheza filamu kadhaa, na huku pia nilikuwa video vixen kwa baadhi ya nyimbo za Bongo Flava. Nisieleweke vibaya kwa hili, kitanda hakizai haramu. Nilipata mtoto wangu wa kwanza miaka michache iliyopita, na ninashukuru katika mahusiano yale nilipendwa mimi, mwanangu na kuhudumiwa kwa kila kilichohitajika. Baadaye tena nikapata mtoto mwingine katika mahusiano mengine ambayo pia yalikuwa mazuri na huduma zote kama kawaida zilikuwepo na zinaendelea kuwepo mpaka sasa. Shukrani kwa baba wote wa watoto wangu. Huyu ni mimi Hamissa Mobeto. Safari hiyo imenifundisha mengi sana mpaka sasa na nafikiri nimekomaa kiasi fulani. Nashukuru Hamissa Mobeto imekuwa brand kubwa mpaka kufikia kunipa deals mbalimbali zinazoendelea kuja. Alhamdulillah. Sio tu deals pekee bali hata fanbase imekuwa kubwa mno, kitu ambacho ninakifurahia kwani ni support kubwa sana ninaipata. Wapo waliamua kutengeneza peji za social media mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha sapoti, na wengine pia kutumia fursa hiyo kutengeneza ajira kupitia matangazo na kadhalika. Nasemaje? Yote heri. Dunia inaenda mbele na watu wanabadilika. Pengine lifestyle ya zamani haikuwa nzuri na mpaka kusababisha mambo fulani fulani kutokea katika maisha yangu, lakini umri unapozidi kusonga mbele, akili inatanuka na kujifunza mambo mengi kwenye maisha. Hamisa wa sasa sio kama yule wa zamani. Nimezidi kuwa na akili yenye kupambanua mabaya na mazuri na kuchukua hatua ili kuenda na kasi ya ukuaji wa akili yangu. Nashukuru Mungu ananiongoza vyema na naona baraka anazonipatia. Nimeingia katika migogoro ya hapa na pale kama kutukanana na watu kwenye mitandao, na yote hayo ni aidha kwa kufahamu au kutofahamu, lakini kwa kuwa yamepita basi niache tu na niendelee na safari ya maisha nikiwa mpya kabisa. Fanbase nayo haikuniacha, ilikuwa na mimi wakati wote huo. Kama ugomvi basi walipigana kwa ajili yangu, lakini pia inawezekana niliwahi kuwakwaza watu kwa mambo yangu. Nichukue fursa hii kuwaomba samahani na kuwaahidi kuwa haitokuja kutokea tena, kwa sababu Hamisa wa sasa nimebadilika na ndiyo maana sitahitaji tena kuingia kwenye ugomvi wa aina yoyote na mtu yeyote yule katika maisha yangu. Pia niwaambie mashabiki zangu na fanbase kwa ujumla, iwe kwenye groups za WhatsApp au page kwenye social media, kutojihusisha na ugomvi au matusi na mtu yeyote atakayetaka ugomvi na mimi, na badala yake nguvu kubwa iwe kwenye kuendelea kunisapoti kwa nguvu kubwa. Nia yangu ni kutowaingiza wale wanaonipenda katika matatizo, kwa sababu hawastahili hata kidogo kupata shida kwa sababu yangu. Ninawapenda mno. Namalizia kwa kurudia tena, dunia inaenda mbele na watu wanabadilika. Huo ndio ujumbe wa Hamissa Mobeto kupitia ukurasa wake wa Instagram. Actually ni ujumbe ambao umegusa watu wengi sana, umegusa hisia za watu wengi sana. Hii inaonyesha wazi kabisa Hamissa Mobeto amebadilika na ameamua kubadilika actually na kwenda katika ile njia sahihi. Hapa juzi kati tunaona Hamissa Mobeto ameweza kula deal TCRA. Deal hiyo ilikuwa ni inahusiana zaidi na kufundisha, kuhamasisha vijana namna kutumia mitandao ya kijamii katika njia nzuri na wasivunje sheria pia na maadili pia ya Kitanzania. Actually ni ujumbe mzuri sana kutoka kwa Hamissa Mobeto. I wish mastaa wote waweze kuiga mfano huu wa Hamissa Mobeto. Tutapunguza ile gepu la kutukanana sana kwenye mitandao ya kijamii. Weka komenti yako hapa kutokana na ujumbe huu wa Hamissa Mobeto, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.